Tupo hapa kwa ajili ya maadhimisho kama tulivyoandika ya kumbukumbu ya miaka 5 tangu Mwenyezi Mungu alivyomwita baba yetu mpendwa Mheshimiwa Samuel John Sitta, ambaye alikuwa mbunge mstaafu hapa pia spika, naibu spika mstaafu. Na tumekuwa kwa kweli tukiadhimisha kila mwaka tangu alipofariki tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2016. Lakini huu mwaka kidogo umekuwa tofauti kwa sababu sasa amefikisha miaka 5, ni kipindi kirefu. Kwa hiyo familia ikasema pamoja na kwamba tumekuwa tukiadhimisha kila mwaka, bado mwaka wa 5 upewe kipaumbele zaidi kwa sababu kipindi kimezidi kuwa kirefu, ingawa bado mioyo yetu inaendelea kumkumbuka. Na kwa msingi hiyo tunashukuru wote mlioungana na sisi. Na kweli ukiangalia hii kumbukumbu imepewa uzito wa kipekee. Ukiangalia idadi ya maaskofu waliopo, wachungaji, mashehe, viongozi wa kisiasa, uwakilishi wa spika, wengi mliokuja katika nafasi zenu, mmetupa kwa kweli uzito zaidi ukilinganisha na miaka mingine. Hatujaweza kupata kwa kweli uwakilishi mzito kama huu. Tunawashukuru sana. Asanteni sana.
Mheshimiwa Spika amenituma niseme Bunge bado linamthamini sana marehemu Sitta. Bunge bado linafuatilia na kutimiza yote ambayo Mheshimiwa marehemu Sitta aliyaweka mezani. Kanuni na miongozo na usasa wa bunge ulivyo umetokana na misingi aliyoiweka marehemu Sitta. Miaka 5 baadaye, Mheshimiwa Spika amesema tunamkumbuka, hatujamsahau Mheshimiwa Samuel Sitta. Na niyaseme haya mbele ya viongozi, mbele ya familia, mbele ya wananchi wa Urambo kwamba alitoka mtoto hapa Urambo ambaye aliweka alama ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano ambazo hazitafutika milele.